Inamisha kichwa chako niombe sasa kwa ajili ya neno la leo. Baba mzuri, Mungu Eliya, ninakutukuza, ninakuhimidi, ninakupenda kwa maana ni mwema, ni mwenye nguvu, unayeweza, unayetosha. Hakuna ngome nyingine zaidi yako. Baba, tazama watoto wako tumejihuzurisha mbele zako kama jinsi tulivyo. Sisi ni kazi ya mikono yako, pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote, kwa sababu utoshelevu wetu watoka kwako, uzima wetu u mikononi mwako. Tunakuhitaji mwenye nguvu, tunakuhitaji mwenye uwezo, tunakuhitaji mwenye mamlaka. Baba, ukajitukuze hii siku ya leo katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Inua kichwa chako, andika somo letu, andika somo: usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa. Mwambie mwenzako usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Hajakusikia,
Usikate tamaa.
hajakuelewa.
Usikate tamaa.
Ninaposema usikate tamaa, vitu vingi vinakatisha tamaa, vitu vingi vinavunja moyo. Kuna watu wetu wa karibu wametuumiza mioyo, watu ambao tuliwekeza kwa wametuvunja mioyo, wengine labda mkini tuliwakopesha fedha, wengine labda mkini tuliwasaidia, lakini wametuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliingia kufanya biashara wakakopa hela au walipewa pesa, biashara haieleweki, kwa wamekata tamaa kwenye biashara.
Amen. Ndio.
Kuna mtu aliingia kwenye mahusiano ya ndoa akajua atapata furaha ndani ya ndoa, lakini badala yake amekutana na machungu, kwa wamekata tamaa.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Mimi leo nimekuletea ujumbe, usikate tamaa.
Ndio. Amen.
Usikate tamaa.
Amina.
Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amina.
Kwenye biashara yako usikate tamaa.
Amen.
Kwenye familia yako usikate tamaa.
Yes.
Kwenye kazi ya mikono yako usikate tamaa.
Ndio.
Kwa watoto wako usiwakatie tamaa. Kwenye biashara yako usikate tamaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Katika maisha kukata tamaa ni dhambi.
Ndio.
Kukata tamaa ni dhambi.
Ndio.
Mungu anachukia sana watu wanaokata tamaa.
Yes.
Ukikata tamaa, kinachozaliwa hapo ni kumkufuru Mungu.
Ndio.
Kwamba Mungu, kwa nini umenipa hii ndoa? Mungu, kwa nini umenipa hii kazi? Mungu, kwa nini umenipa huyu mke? Mungu, kwa nini umenipa huyu mume?
Yes.
Mungu, kwa nini umenipa hawa watoto?
Ndio.
Mungu, kwa nini umenipa hiki chombo cha usafiri?
Ndio.
Mungu, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Manake unaingia kwenye manung'uniko.
Ndio.
Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usikate tamaa. Ni kweli kabisa, mambo mengi yanakatisha tamaa, lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliye tumaini la wengi, aliye msaada wa wengi, hii siku ya leo amelituma neno lake ili pate kutoka katika maangamizo, ili pate kututoa katika maangamizo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. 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 Amen. Ndio. Yes.
Maana neno la Mungu ni taa miguu yetu, tena ni mwangaza njia yetu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Usikate tamaa.
Amina.
Usikate tamaa.
Amen.
Kwenye masomo yako usikate tamaa.
Amina.
Kwenye masomo yako usikate tamaa.
Amen.
Kwenye ndoa yako usikate tamaa.
Yes.
Kwenye biashara yako usikate tamaa.
Ndio.
Kwenye kazi ya mikono yako usikate tamaa.
Amen.
Kwenye huduma yako usikate tamaa. Ni kweli vitu vingi vinakuja, vinaumiza moyo, tena huoni faida ya kuishi, unaona afadhali ukimbie uende mbali, tena ni afadhali utoroke.
Amen. Ndio.
Lakini siku ya leo ninakwambia, haina haja ya kukimbia, haina haja ya kutoroka, haina haja ya kuacha biashara, haina haja ya kuacha kazi.
Amen.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
Amen. Amina. Amen.
Kwenye ndoa yako usikate tamaa, kwenye kazi ya mikono yako usikate tamaa, kwenye huduma yako usikate tamaa, kwenye biashara yako usikate tamaa, kwa watoto wako usikate tamaa, kwenye masomo yako usikate tamaa.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Lipo tumaini jipya tena. Mungu amekuletea tumaini jipya tena.
Amen.
Neno la Mungu ndio tumaini letu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, wakaa milele wala hawatatikisika.
Amen.
Na kama milima inayozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana Mungu anavyokuzunguka wewe tangu sasa na hata milele. Acha kuogopa waliokuzunguka wewe, Bwana nao amewazunguka.
Amen.
Haijalishi wana nguvu kuliko wewe, haijalishi ni wengi kuliko wewe, haijalishi biashara yako ni ndogo, haijalishi mtaji wako ni mdogo, Mungu atauzidisha, Mungu atauzidisha.
Ndio.
Haijalishi mshahara wako ni mdogo, Mungu ataukuza, Mungu atauongeza.
Amina.
Mungu aliye kwa ajili yako. Usikate tamaa.
Amen.
Tamaa ni dhambi.
Ndio.
Kukata tamaa ni dhambi. Unaweza ukaona kila siku, kwa nini unaporomoka kwenye maisha yako? Kwa nini kila siku uchumi wako unaporomoka?
Ndio.
Kwa nini kila siku watu wanakuumiza?
Ndio.
Usikate tamaa.
Amen.
Usimkatie mtoto wako tamaa. Kama Mungu angekukatia wewe tamaa leo usingekuwa umekaa hapa. Haleluya. Ayubu 22 mstari wa 21 inasema, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokuijilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yamekuwa mengi katika dunia hii, vitu vimekuwa vingi katika dunia hii, na vinavunja moyo, vinakatisha tamaa. Haleluya. Tasoma kitabu cha Kutoka
Ndio.
14
Ndio.
mstari taanzia wa 10.
Ndio.
Lakini Kutoka 14 mstari taanzia wa 10.
Yes. Ndio.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu wametoka vizuri kwa furaha, kwa shangwe, wakimtukuza Mungu.
Ndio. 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 Yes.
Kufika mbele yao wanamuona, wanageuka nyuma, wanamuona adui anakuja, wanamlilia Bwana, wanamwambia Ayubu, wanamwambia Musa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani wametoka kwa shangwe, kwa furaha, wanamwangalia Farao anakuja na hasira na ghadhabu.
Ndio. Ndio.
Kumbuka Farao alikuwa ameshafiwa na mtoto wake, wajakazi wake wamefiwa, maana wazaliwa wa kwanza wote walikufa.
Ndio. Ndio. Yes.
Farao ana uchungu na hasira.
Ndio.
Kwa hiyo anavyokuja vile, Waisraeli wakajua kabisa hapa tumeshakufa.
Ndio. Amen.
Wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, Misri hapakuwa na makaburi?
Ndio. Yes.
Kwa nini waliwaza makaburi? Walijiona wamekufa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini walikata tamaa?
Amen. Ndio.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
Amen. Amina.
Kwenye biashara yako usikate tamaa, kwenye kazi ya mikono usikate tamaa, usikate tamaa.
Amen. Yes. Amen.
Ni kweli kamshahara kako ukikapata unakapeleka kote kwenye madeni, usikate tamaa.
Ndio.
Ni kweli kabisa kamtaji kako kila siku kanaporomoka, na sasa unangojea kodi ya nyumba ikifika kameisha.
Amen. Ndio.
Usiogope, lipo tumaini jipya tena.
Amen. Yes.
Mungu wa Eliya siku ya leo anataka kusaidia, anataka kusaidia, anataka kusaidia.
Ndio. Amen. Amen.
Je, uko tayari?
Amen. Amen.
Uko tayari?
Amina.
Haleluya!
Amen.
Wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia Misri, utuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka neno la Mungu linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndio.
Maana ulikwisha kumwambia Musa, bora tuwe watumwa. Wewe ambaye kila siku unatumikishwa kazini, eti kwa sababu unalipwa mshahara mkubwa, hutaki kujiajiri, hutaki kuwekeza.
Ndio.
Ngoja watakutumia ukifikisha miaka 60 tu au 55 unastaafu, unapewa hela kwako, unarudia yale mambo ambayo ulikuwa umeacha. Unajua kuna watu wamebanwa na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unashangaa ni mtu mzima anaenda disco.
Amen.
Mtu mzima anatafuta tu binti. Mtu mzima anatafuta tu vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaanza kurudia yale mambo yale ambayo alikuwa ameacha.
Wakati wengine wanafanya, Yesu alikuwa kazini, sasa ameshapata hela anaona avirudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana leo ukisikia kazini anapunguzwa pressure, mawazo. Halo.
Amen.
Kubali kujiajiri. Kama hutaki kujiajiri, kubali kuwekeza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wekeza.
Amen.
Usikate tamaa kwenye maisha yako.
Ndio.
Sijifunze hata kwangu, mshakuwa mimi nakata tamaa.
Hapana.
Mshakuwa nakata tamaa.
Hapana.
Mimi ninajua kitu kimoja.
Yes.
Ukiwa na Mungu hata kama wanadamu wote wakikuacha, watakuja tu.
Ndio.
Ukiwa na Mungu hata ukienda polini watu watakufuata.
Amen. Ndio. Amen.
Labda una Mungu. Kwa mahusiano yako yote weka karibu na Mungu.
Ndio.
Mahusiano yako yote patana na Mungu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kosana na wanadamu, patana na Mungu.
Ndio.
Narudia tena, kosana na wanadamu, patana na Mungu.
Amen.
Poteza vyote kwa ajili ya Mungu, usipoteze Mungu kwa sababu ya vitu.
Yes.
Mungu ni wa thamani.
Ndio.
Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Manake yapo.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyie ndio kutoka hapa kwenye madhabahu ya utakaso, kila siku mnaona sura mpya. Kwa hiyo wanatokeaga wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunajua kitu kimoja katika dunia hii.
Ndio.
Kazi ni ya Baba, sio ya kwetu.
Yes.
Wakija ni Mungu kawaleta. Kwa nini? Hapana wazee kuja kwangu pasipo kujaliwa na mimi. Mungu mwenyewe anasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona umeanzisha biashara, wateja wanakuja kila siku, wateja wapya, basi jua biashara ni nzuri.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini ukiona wateja wanakuja wale wale, watakuja kupiga pigo moja la kukopa, mtaji ukatike wote. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Uliza wafanya biashara wamelizwa mara ngapi? Mteja anakupitishia, ukimkopesha mtu umemfukuza. Mungu wa Elia anazidi kuheshimika, Elia anazidi kuheshimika. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kila siku, kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema sana, shika ulicho nacho asije mtu akaitoa taji yako. Maana usiposhika atakuja mtu.
Ndio.
Haleluya. Ndio maana kila siku unapokuja madhabahuni hapa uwe mgeni.
Amen.
Mungu hazoeleki. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njoo chote baraka, njoo chukue baraka, njoo muombe Mungu, mwambie Mungu nimekuja kwako kama jinsi nilivyo. Mimi ni kazi ya mikono yako, unanijua, moyo wangu nauweka wazi. Mungu nifinyange, nitengeneze kama unavyotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari zangu sasa za nje zimeanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari yangu sasa za nje zimeanza.
Ndio.
Ila kila Jumapili nitakuwepo mara nyingi.
Yes.
Amina.
Amen.
Naposema nje simaanishi mikoani, namaanisha nje za nchi za nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sasa passport tayari nashughulikia tu visa, basi hamna shida kingine tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sehemu nyingi ambapo taenda, kuna mikoa mingi ya huko. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kutoka sasa na kuangaza. Rasmi safari zimefunguliwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa nawaombea watu wapate safari.
Ndio.
Huwa nawaombea watu wapate nini?
Safari.
Safari.
Ndio.
Mwandishi huwa anajua, si ndio hivyo? Nishakwambiaga pata safari, si inakuja? Inakuja tena safari ya hela. Sasa mimi nikuombea upate safari afu mimi nishindwe kujiambia nipate safari. Bwana Yesu asifiwe. Safari mimi natengeneza.
Ndio.
Ninajua nitengenezaje katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa safari za kwenda nje zimeanza.
Ndio.
Juzi nilikuwa naongea na Wakenya, wanawasalimia sana.
Ndio. Amen.
Wanawasalimia sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naongea nao nje.
Ndio.
Hiyo ni familia, ni askofu yupo Kenya pale na familia yake, ni mke wake ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu alinipa ujumbe juu ya yule mwanamke, nilimpa ujumbe wake. Alilia sana, aliomba sana, akasema kwamba mimi ni nani? Yaani Mungu kaniona kutoka Tanzania. Bwana Yesu Asifiwe.
Amen.
Pia Mungu ananipa ujumbe wa watu wa mbali. Namshukuru Mungu pia amekuwa amenikutanisha na watu wa aina mbalimbali.
Ndio.
Kwa sasa huduma yetu imefika mpaka Brazil, sio jambo jepesi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usikate tamaa.
Yes.
Usikate tamaa.
Ndio.
Usikate tamaa.
Amen.
Unahitaji wafadhili
Ndio.
wakusomeshe.
Ndio.
Unahitaji watu wakupe mtaji.
Yes.
Yuko Mungu ndiye atakayekupa mtaji, si watu.
Amen. Amina.
Halo!
Amen.
Halo!
Amen.
Halo!
Amina.
Mimi zamani nilikuwa na maombi hivi, Mungu inua watu wanisaidie. Mungu inua watu wanivushe. Mungu inua watu kwa ajili ya maisha yangu. Nikimaliza kuomba na ngoja hujaomba chochote. Halo?
Amen.
Nafunga. Baba, naingia kwenye maombi ya kujitesa huu mwili wangu. Baba, ninakuomba leta watu kwa ajili ya jambo hili. Leta watu kwa ajili ya huduma hii. Nikimaliza kufungua tu hivi nasikia hujaomba chochote. Siku moja nimepiga magoti mbele za Bwana. Nikaamua leo nitakufundisha kwa nini mara nyingi unaomba afu ukimaliza nakwambia hujaomba chochote. Kwa nini niinue watu? Kwa nini mimi nashindwa kuinuka nikusaidie? Nikafungua macho. Nikamwambia Baba unaweza. Nisaidie. Halo?
Amen.
Nikamwambia hivi, mwanadamu akikupa kitu anatafuta utukufu, anataka utukufu, anataka umtukuze. Ila Mungu akikupa kitu hata ukinyamaza hawezi kukujibu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaambiwa hivi, usiseme Mungu leta watu wanisaidie, wewe sema Mungu nisaidie.
Yes. Amen.
Halo?
Amina.
Kwa kuanzia leo badilisha vita, badilisha maombi, mwambie Mungu asimame kwa ajili ya maisha yako.
Ndio. Ndio.
Sio Mungu asimamishe watu kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Mungu ajitokeze kwa ajili ya maisha yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio, katika maisha haya
Ndio.
ukiinuliwa na wanadamu, yule mwimbaji akasema, ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini.
Ndio.
Ila ukiinuliwa na Mungu utakuwa juu tu.
Amen.
Huyo ni Bahati Bukuku.
Ndio.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini nakwambia hivi, wewe binafsi kwenye maisha yako mwambie Mungu akusaidie. Sio Mungu alete watu wakusaidie, hapana. Nafasi ya Mungu, utukufu wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Mungu anasema utukufu wake hawezi kumpa mtu mwingine.
Amen.
Halo, halo.
Amen. Amen.
Mwanadamu akikusaidia leo atataka umtukuze.
Ndio.
Mwanadamu akikuvusha leo atataka umtangaze.
Yes.
Lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yale kuvusha kutoka kwenye tumbo la mama yako, anaweza kukuvusha tena.
Ndio. Ndio. Yes.
Yeye hajachoka, yeye wala hachoki, yeye halali wala hasinzii wala hazimii wala hachoki.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Usikate tamaa kanisa, usikate tamaa kanisa, usikate tamaa.
Amina. Hey. Amen.
Haleluya!
Amen.
Shetani akitaka kumpata mtu huwa anatanguliza roho ya kukata tamaa.
Ndio. Yes.
Leo hii umeumia sana kwa sababu ulitegemea wanadamu. Leo hii umeteseka sana kwa sababu uliwekeza moyo wako kwa wanadamu.
Ndio.
Acha kuwekeza moyo wako kwa wanadamu.
Amen.
Wanadamu ni kama upepo, leo wapo, kesho wapo.
Ndio. Yes.
Wanadamu wanatoweka, muda wote wanaweza kutoweka.
Ndio. Ndio.
Wala usiwaamini wanadamu. Halo.
Amen.
Nasema tena, usiwaamini wanadamu, mwamini Mungu peke yake, hadi Mungu ndiye atakuletea waaminifu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Unaweza ukajiuliza maswali katika maisha yako, mbona unaowasaidia ndio wanaokuumiza?
Ndio.
Yesu ashasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Yes.
Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ndio nyumbani mwake. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa adui yako atoki mbali.
Ndio.
Siku ukiingia kwenye maombi ukaanza kumwambia Mungu, ninaomba niondolee maadui, jua kabisa atakuondolea marafiki zako, atakuondolea na ndugu zako.
Ndio. Yes.
Kwamba Mungu, naomba waue maadui zangu, jua kabisa ndugu zako watakufa na marafiki zako watakufa.
Ndio.
Kwa nini? Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Halo. Kwa kuna maombi mengine Mungu akayajibu.
Amen. Ndio.
Wangapi wanataka adui zao wafe? Narudia tena. Ukisikia hili neno liweke moyoni afu itafakari. Adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Kwa ukienda mbele za Mungu kaambia Mungu, ninaomba waue maadui zangu, jua kabisa ndugu zako na marafiki zako ndio watakao kufa. Sasa je, wangapi wanataka adui zao wafe? Haya bwana, Mungu akupe sana haja ya moyo wako. Halo?
Amen.
Hadi hapo akiwa na njaa,
Mpe chakula,
akiwa na kiu, unavyokuwa unampalia makali, wapika wali wanajua.
mpe maji ya moto. Ndio.
Yaani maana yake unambandika.
Yes.
Halo?
Amen.
Na kuona mbali aisee. Na kuona pale juu.
Amen. Amina.
Wewe ambaye Mungu anasema na wewe kwa habari ya mkoa, utoke sehemu moja kwenda sehemu moja, itii hiyo sauti, ni sauti ya Mungu.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Wala sio shetani, ni Mungu huyu.
Ndio.
Nenda utafanikiwa.
Yes.
Peleka kama ni biashara peleka.
Ndio.
Kama ni kulima nenda ukalime.
Amen.
Ni sauti ya Mungu hiyo.
Ndio.
Mungu amekuwa akikusemesha mara nyingi kwamba nenda utaenda kufanikiwa.
Ndio.
Sio shetani.
Ndio.
Mungu. Unajua wanadamu wengi akifanya Mungu anasema shetani, akifanya shetani anasema ni Mungu. Ibrahimu aliambiwa toka, nenda mpaka kwenye nchi nitakayokuonesha. Ibrahimu baada ya kutoka alimpata Isaka huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo Israeli ipo kwa sababu ya Ibrahimu alitoa sadaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Mwanzo sura 15, ukisoma kwa muda wako. Mimi nakwambia wazi. Kuna sauti inakwambia anza biashara, itii hiyo sauti.
Yes.
Kuna sauti inakwambia kabisa andaa mashamba, itii hiyo sauti.
Ndio.
Kuna sauti inakwambia fuga, itii hiyo sauti.
Yes.
Kuna sauti inakwambia kabisa
Ndio.
nenda utafanikiwa, nenda utafanikiwa.
Ndio.
Mimi leo nipo hapa Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa sababu nilitii sauti ya kule.
Ndio.
Baada ya kuambiwa kwamba toka hapa uende Dodoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dodoma ni kubwa. Hata kama sehemu moja watu wamekukataa, Dodoma ni kubwa, nawaambia Dodoma ni nini?
Ndio. Ni kubwa.
Ni kubwa, sio haijajengeka tena bado naweza nikaenda sehemu nikajenga gorofa tu zuri tu. Bwana mtume, utajenga gorofa zako hapo, na wewe utajenga gorofa zako hapo, na mimi najenga gorofa yangu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Ndio. Nenda ukafanikiwe.
Amen.
Nenda ukafanikiwe.
Amen.
Nenda ukafanikiwe.
Amina.
Mazingira uliopo sasa ni kama amekukataa vile.
Ndio.
Ni kama hayakuelewi kwa sababu hawajajua thamani yako. Wafanyabiashara, mimi huyu mama huwa napenda kumtaja.
Huwa unajikuta tu unatajwa madhabahuni. Mama Ine, wewe ni mfanya biashara. Unaenda kuchukua mzigo mpaka unaenda Mbeya, pengine unaenda ngapi? Anza biashara tena.
Amen.
Sawa?
Amina.
Anza biashara.
Amen.
Wewe mazali unaendaga mpaka Mtera huko. Unaendaga huku, unaenda huku huku huku. Fanya biashara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ila ndio Jumapili wewe uko hapa nyumbani kwa Bwana.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Mimi nimefanya biashara ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa ni biashara. Sio kana kwamba ni mgeni kwenda kwenye nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila Jumapili nilikuwa inanikuta nipo madhabahuni na nilikuwa sijawa bado mchungaji. Sawa?
Amen.
Sehemu alipoliketisha jina lake Bwana Mungu wenu, elekezeni nyuso zenu huko, nendeni huko, pelekeni sadaka zenu huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi ninamaanisha hivi, wewe usikie sauti leo, ukitii utakula mema ya nchi.
Ndio. Amen.
Kuna mtu Mungu anasema naye, haijalishi wawili nimewataja, lakini kuna mtu Mungu anasema naye.
Ndio. Ndio.
Unasikia sauti kabisa nakwambia nenda utafanikiwa, nenda utafanikiwa, nenda, nenda utafanikiwa, nenda utafanikiwa, fanya utafanikiwa, fanya, fanya, fanya.
Amen. Amina. Yes. Ndio.
Fuata tu taratibu, njoo kwa mtu wa Mungu atakwambia njia yako.
Amen.
Sawa?
Amina.
Maana mashetani pia sikia akatumia hiyo njia akakukimbiza.
Ndio. Yes.
Halo, tuna macho, tuna mtu wa Mungu, tuna Mungu, tuna madhabahu, tuna kiti.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Amen.
Sawa?
Amina.
Wangapi wapo tayari kufanikiwa? Chukua hatua sasa.
Amen.
Mwambie mwenzako chukua hatua.
Chukua hatua.
Chukua hatua.
Chukua hatua.
Hatua za kiroho na hatua za kimwili.
Hatua za kiroho na hatua za kimwili.
Haleluya.
Amen.
Muda mwingi tumelima,
Ndio.
muda mwingi tumepalilia, ni wakati wa kuvuna sasa tuliyoyapanda.
Ndio. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Usikate tamaa tena, tumaini lipo.
Ndio.
Usikate tamaa tena, maisha mapya yapo.
Amen. Ndio.
Usikate tamaa tena, kitu kizuri kipo.
Amen. Ndio.
Sawa?
Amen.
Usiogope. Ninaendelea na hii kitabu cha Kutoka. Hili sima tuliyokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Hao watu walikuwa wanaogopa kufa.
Ndio.
Ndio maana hata walipotoka kule mbele walianza kurudi Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hao watu walikuwa wanaogopa kufa. Yeyote shujaa huwa haogopi kufa.
Amen.
Shujaa huwa haogopi kufa.
Ndio.
Nasema tena, shujaa haogopi kufa.
Amen.
Sikia huu ujumbe.
Ndio.
Unahitaji kuwa shujaa kwenye dunia. Usiogope kifo.
Amen.
Ulizaliwa siku moja, utaondoka siku moja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Thubutu, chukua hatua. Wale wakoma walisema kama tukikaa tutakufa, tukienda kule tutakufa.
Ndio.
Sasa bora tukafe tukiwa tumeshiba.
Ndio. Amen.
Halo, chukua hatua kwenye maisha yako, chukua hatua.
Amina. Ndio. Amina.
Chukua hatua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Musa aliwaambia simameni tu. Kwa nini Musa aliwaambia simameni tu? Kwenye biashara yako, kwenye biashara yako, simama tu kwenye wokovu, simama kwenye maisha ya usafi na utakatifu.
Ndio. Amen.
Sio kwa sababu umeambiwa utoke sasa ndio utende dhambi, hapana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alisimama na Kristo Yesu, simama na Mungu wa Eliya.
Ndio.
Unajua mara nyingine wewe unaweza ukawa ni taa, ila thamani wako usionekane.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kuna taa kubwa. Ukitoka sasa wewe, ile taa yako inafika sehemu yenyewe inaanza kuwa kubwa. Sawa?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hadi kuna sehemu ukienda uthamani wako unaonekana.
Ndio.
Ukisoma Biblia, yule mtu kijana wake amepagawa na mapepo tena akifafa na ududu, anawapelekea wanafunzi wa Bwana Yesu.
Ndio.
Yesu kapanda kule mlimani na wale wanafunzi watatu, yaani Petro, Yakobo na Yohana. Yule Tazama kijana wangu, nimemleta kwa watoto wako, nimeleta kwa wanafunzi wako, wameshindwa kumfungua, wameshindwa kumponya, wameshindwa kumwombea. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi yule mtu anawashtaki, lakini utaona baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuondoka, malaika wa Bwana anamtokea Filipo, anaambia nenda kwenye lile gari.
Ndio. Ndio.
Roho wa Bwana anamfunulia pale, anaanza kumfundisha yule Mkushi, yule Tomashi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo Filipo anamfundisha yule, anamaliza kumfundisha, anambatiza.
Ndio.
Roho wa Bwana anamhamisha pale. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Hata unajifunza hivi, wewe ni wa thamani, ila upo kwa watu wasiojua thamani yako.
Ndio.
Sikia ujumbe tena, usikie na uweke moyoni. Hadi kuna watu wanaweza kuwa wanakupenda ila hawajui thamani yako.
Amen.
Narudia tena, hadi kuna watu wanaweza kuwa wanakupenda ila hawajui nini thamani yako. Sasa kuna watu ambao wanatafuta uthamani wako.
Ndio.
Unaweza kuonekana sio chochote kwa watu fulani, lakini kwa watu wengine wewe ni wa thamani.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Jikubali basi.
Amen.
Jikubali.
Amina.
Jikubali.
Amen.
Jikubali.
Amen.
Jikubali.
Amen.
Haleluya. Leo unaweza ukamwona huyu mtu kwamba hana chochote, lakini kwa familia yake yeye ndiye baba, na akifika kuna mtu anamsalimia kabisa, shikamoo baba, na magoti anapiga.
Amen.
Lakini uko mtaani umemdharau, uko mtaani umemdhalilisha, uko mtaani umemfukuza, uko mtaani umemtema mate, lakini uko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeweka wanadamu wote, huyo Mungu Eliya anayeheshimisha watu.
Amina. Amina. Ndio.
Hii siku ya leo, pokea heshima yako kwa jina la Yesu, pokea heshima yako kwa jina la Yesu, pokea heshima yako kwa jina la Yesu. Mungu Eliya akupe heshima, akupe heshima.
Amen.
Mungu Eliya akuweke katikati ya watu wanaojua thamani wako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema hivi, mtakapoingia kwenye mji wote kunguteni, wakiwakataa kunguteni mavumbi, muondoke, nendeni mji mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Amen.
Jitazame sasa, jitazame kuanzia mikono yako, jitazame, jitazame, jitazame. Afu ongea, mimi ni wa thamani. Mimi ni wa thamani.
Mimi ni wa thamani.
Tena.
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 Mimi ni wa thamani.
Pokea nguvu ya thamani kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu. Pokea mng'ao wa kitofauti.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nuru kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea maisha ya kibali kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuifanya. Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tarudia mstari wa 16.
Ndio.
Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote na kwa magari yake na wapanda farasi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi Mungu anaruhusu watu wakuchokoze, watu wakutukane, watu wakubeze, watu wakufanyie mabaya.
Amen. Ndio. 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 Yes.
Ni Mungu ndiye anayeruhusu.
Ndio.
Anaifanya mioyo yao inakuwa migumu.
Ndio.
Kwa nini? Mungu anatafuta utukufu kwenye maisha yao.
Yes. Amina.
Bosi anakutukana, mamako mdogo anakutukana, huyo mke wa mjomba wako anakutukana, wanakudharau, wanakudhalilisha, Mume wako anakudharau na kudhalilisha, mke wako anakudharau na kudhalilisha, lakini nasema hivi, Mungu anataka ajipatie utukufu.
Ndio. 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 Yes. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Usiruhusu kukata tamaa kwenye maisha yako.
Ndio.
Usikate tamaa kwenye ndoa yako.
Ndio. Amina.
Usikate tamaa kwenye kazi ya mikono yako.
Ndio.
Usikate tamaa kwenye maisha yako.
Amen.
Usikate tamaa kwenye huduma yako.
Amen.
Usikate tamaa kwenye masomo yako.
Amen.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa kabisa.
Ndio. Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Katika maisha yako usiruhusu kukata tamaa.
Ndio.
Kukata tamaa ni dhambi tena kubwa.
Amen. Amen.
Kukata tamaa ni kumkufuru Mungu aliyekuweka.
Ndio.
Kataa roho ya kukata tamaa.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, ninakataa roho ya kukata tamaa.
Kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya kukata tamaa.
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 Ninakataa roho ya kukata.
Kwa jina la Yesu, ninaing'oa hiyo roho ya kukata tamaa.
Jina la Yesu. Ninaing'oa roho ya kukata tamaa.
Naituma kwa tanuru la moto.
Ninaitupa kwenye tanuru la moto.
Ninapanda na kusonga mbele.
Ninapanda roho ya kusonga mbele.
Napanda ujasiri.
Ninapanda ujasiri.
Kutoka sura 15,
Ndio.
Kutoka sura 15 mstari wa 23 mpaka 25. Kutoka 15, Kutoka 15. Walipofika mahali walipoitwa Mara, hawakupata kunywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakasema, tunywe nini? Hawa watu wamemnung'unikia Musa, wanamwambia tunywe nini?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba tunywe nini? Tunywe nini? Naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti. Faida ya mti. Yesu ni mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna kipindi unahitaji kutulia mbele za Bwana ili Mungu akuoneshe Yesu alipo.
Ndio. Amen. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani Musa alikuwa na Mungu, lakini Mungu akamwonyesha yule pale Yesu.
Ndio.
Yaani mti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua Yesu ndiye mti wa uzima.
Amen. Ndio.
Naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi pokea Yesu wa kweli kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea Yesu wa kweli kwenye maisha yako.
Napokea.
Maisha yako na maisha yawe matamu.
Amen.
Yawe matamu kwa jina la Yesu.
Amen.
Asante Yesu. Naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Na kuonesha Yesu jinsi alivyo.
Amen.
Naomba nikuoneshe Yesu jinsi alivyo nikiwa nimekaa hapa chini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kipindi
Ndio.
Daudi ametiwa mafuta.
Ndio. Ndio.
Alipotiwa tu mafuta,
Yes.
kakutana na dubu, kakutana na simba,
Ndio. Ndio.
kakutana na Goliati, kakutana na pori. Labda mkini Daudi aliwaza, Mungu wewe ndio uliyenitia mafuta.
Ndio.
Mimi nilikuwa nachunga kondoo wala hata sijakuomba. Lakini Mungu wewe ulikuja ukanitia mafuta. Mbona mafuta sasa ameniletea mambo makubwa magumu? Kumbe wakati Daudi anakutana na simba,
Ndio.
Mungu anamtengenezea CV zake.
Amen.
Badala ya simba alitumika kwa mifano mizuri. Tunaona Biblia inasema Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe, maana bado kijana.
Ndio.
Daudi akamwambia, mtumishi wako nilipokuwa nikichunga kondoo kwa baba yangu mzee Yese, akija dubu au simba akamnyakua au akamchukua yule kondoo, mimi namrukia, nazivuta ndevu zake na mpokonya yule kondoo kinywani mwake. Hata huyu Mfilisti atachagua awe simba Au awe bubu, lakini lazima naye nimuue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kipindi Mungu anakupitisha kwenye maisha magumu ili uje uwe mfano mzuri kwa wengine.
Amen. Ndio.
Utaona kabisa Yusufu, Mungu anamuonesha ndoto.